Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, nitapambana maendeleo yaendelea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ataka mwafaka kelele nyumba za ibada. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa dini washauri elimu uwekezaji bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mshauri wa mufti akemea dhihaka kwa rais. Habari katika ukurasa wa 4. Leila Sheikh kuzikwa leo, Shirima kesho kutwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 7. TRA kudhibiti uhalifu miamala ya kimataifa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumanne leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni EAC yaondoa vikwazo 10 kibiashara. Habari katika ukurasa wa 3. Ukusanyaji mapato unaridhisha BOT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asema nchi haiuzwi. Ni kauli ya kwanza kutoa hadharani tangu libuke sakata la mkataba wa uendeshaji wa bandari. Viongozi wa dini waitaka serikali ifafanue maeneo yaliyozua mjadala, kurekebisha kasoro kwenye mkataba na Dubai. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika viwango hafifu vya matofali tishio. Habari katika ukurasa wa 18. Wakazi Epanko kupisha uchimbaji wa madini ya graphite. Habari katika ukurasa wa 20. Zitto azidi kulia na plea bargaining. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Leila mshumaa uliozima ghafla. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika msiba waeleza walivyoguswa na maisha ya Shirima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CAG Zanzibar akubali yaishe, aomba radhi wawakilishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kortini akidaiwa kulawiti watoto ni wanafunzi wa kiume wa shule moja ya msingi. Yadaiwa alitenda makosa hayo kwa siku moja. Kusomewa maelezo ya awali leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia ziarani jijini Mwanza. Habari katika ukurasa wa 4. TPDC yachakata futi milioni 350 gesi asilia kwa siku. Habari katika ukurasa wa 5. UVCCM wakerwa upotoshaji sakata la mkataba wa bandari. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mkataba kuiwezesha TRA kupata taarifa kusainiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanafunzi wanaofanya ugunduzi wapewa mbinu. Habari katika ukurasa wa 2. Marekani, Saudi Arabia washutumu kurejea kwa ghasia Sudan. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Yanga bingwa kombe la shirikisho Azam. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Jumanne ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wa dini wajitosa bandari, wateta kwa saa 7 na waziri TPA waweka msimamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Viongozi wa zamani CWT wafichua kiini migogoro. Habari katika ukurasa wa 2. Mahakama yaelezwa mwanafunzi wa UDOM alivyouawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika DC agiza kufichuliwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti ya uchunguzi sehemu ya pili hapo kwa ng'ombe 170 milioni 17 kinyama. Habari katika ukurasa wa 4. Kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG Zanzibar akubali yaishe aomba radhi. Habari katika ukurasa wa 18. Mtetezi wa haki mwasisi wa TAMWA afariki dunia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Azam FC si kwa Yanga. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Tulitazame sasa gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukweli mchungu, Watanzania bado wana hofu wakikumbuka mikataba mibovu iliyosainiwa zamani. Mbarawa atoa ufafanuzi wa vipengele vyenye utata mkataba wa bandari na DP World. Ataja faida za mkataba huo ikiwemo ongezeko la ajira mpya 42,917. Undani ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhamiaji ya charuka ya wapiga kufuli wanaosaka safari holela nje ya nchi. Binti alitaka passport kwenda nje kusoma shahada ya mahaba. Habari katika ukurasa wa 3. Viashiria vya ubaguzi, chuki, kejeli vikemewe. Habari katika ukurasa wa 4. CWT yazidi kufukuta wamwangukia Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mbowe atikisa nguzo ya muungano. Habari katika ukurasa wa 4. Mbegu ya Maalim Seif imeota. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika DP World matusi na maendeleo ya bandari Tanzania. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo, Simba walikosea hapa, Yanga ni kicheko tu. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne ya leo. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali DP World, wabunge tuna imani na Samia, waahidi kumuunga mkono hatua zote, wapotoshaji watajwa waingia aibu. Habari katika ukurasa wa pili. Samia kuitikisa Mwanza, ziara ya kihistoria siku 4, kesho kukagua ujenzi wa daraja la JPM. Habari katika ukurasa wa pili. Nyama ya Tanzania kuuzwa Misri. Habari katika ukurasa wa pili. Mwanamke jela miaka 29 kwa kumbaka mtoto wa miaka 8. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Tanzania Leo Jumanne leo ni Mfinanga Samia ameleta mapinduzi sekta ya elimu. Habari katika ukurasa wa pili. Zitto ashauri maboresho jeshi la polisi asema. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, huyu Rasta katoa Simba, Brazil avuta msaidizi Mrwanda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoano leo ni Mbeya City versus KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Sokoine. Kuna lingine, Yanga bingwa Azam Sports Federation Cup. Bata la Man City linaendelea Transfer Zone. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika CAF Champions League 2023, msimu mpya wa CAF utaanza Agosti 18. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumanne leo. Tunakamilisha udondozi kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia acha maoni yako kwenye comment hapo chini.